Ma huwa almahkumu bisihhatihi mimma rawahu shaykhani. Heading yake au kichwa chake cha habari au unwan kama wanavyosema katika lugha ya Kiarabu, ameweka katika mtindo wa swali. Sema ma huwa almahkumu bisihhatihi mimma rawahu shaykhan, ni kipi kile ambacho kinahukumiwa usahihi wake miongoni mwa walivyopokea mashekhe wawili, anakusudia Bukhari na Muslim. Kipi ambacho tuseme hichi ni sahihi katika kile alichokuwa akakipokea Bukhari na Muslim? Au ndo tuchukue mtazamo wa jumla tu, chochote kile kilichokuja kutoka kwa Bukhari na Muslim kiwe sahihi, kwa sababu ni maduka makubwa, masupermarket yana TBS, bidhaa zote zimekaguliwa. Au tufanye kazi kidogo ya kusema hiki sawa, hiki kidogo kina walakini. Pana maneno hapo. Sasa kuna watu ukiigusa Bukhari na Muslim kama vile umeigusa Qur'ani, kidonda. Usiseme ndani ya Bukhari au Muslim kuna hadithi iachwe. Lo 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 lo, waweza kukupiga tamawe. Wako watu namna kama hiyo eh? Hawataki mambo ya kitaalamu taalamu sana. Umemaliza kazi wale. Sisi tunasema kitabu ambacho hakiwezi kukosolewa ni Qur'ani peke yake. Basi ndio kitabu ambacho hakiwezi kukosolewa kwa mujibu wa imani yetu ya dini ya Kiislamu ni Qur'ani peke yake. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi, hakiingii ubatili si mbele wala si nyuma, mwanzo wala si mwisho. Safi kabisa. Kwa hivyo twende, ma huwa almahkumu bisihhatihi, kipi ambacho kinahukumiwa juu ya usahihi wake, mimma rawahu sheikhani, katika waliopokea mashekhe wawili. Wakisema mashekhe wawili wanakusudia Bukhari na Muslim katika fani ya hadithi. Ile neno sheikhani mpaka baadhi ya Waarabu wameligeuza jina la mtu. Mtu mmoja anaitwa Sheikhani. Hawakusudii mashekhe wawili, wanakusudia mzee tu. Wakati mwingine sheikhani inatumika kwa maana ya uzee tu kama masdar, lakini unamkuta mtu anaitwa sheikhani vile vile. Majina yetu tunayajua sisi. Sasa watu asili ya Omani wanayo sana majina ya sheikhani, lakini hapa sheikhani maana yake mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. Katika fani ya hadithi ukisikia sheikhani basi ni Bukhari na Muslim. Katika fani ya fiqh ya Shafi ukisikia sheikhani ni Nawawi na Rafi'i. Kila mahala pana namna zake. Usije ukafikiri sheikhani kila mahala itakuwa ni Bukhari na Muslim. Kwenye fani ya hadithi ndio imezoeleka kusemwa asheikhani Bukhari na Muslim. Marabina, imepita kwetu anna al-Bukhariya, kwamba Bukhari wa Musliman na Muslim lam yudkhila, hawakuingiza fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili, illa ma sahha, isipokuwa kile ambacho ni sahihi kwa mtazamo wao. Tumeshasema huko nyuma na kukumbusha tu. Wa anna al-ummata, na kwamba umma huu wa Kiislamu talaqat kitabaihima, umepokea vitabu vyao hawa viwili bilqabuli, kwa kuvikubali. Yani kwa Kiswahili chetu umma wa Kiislamu umepokea kwa mikono miwili vitabu vya Bukhari na nani? Na Muslim. Fama hiya al-ahadithu, basi ni zipi ambazo ni hadithi almahkumu bisihatiha, zinazohukumiwa usahihi wake, wallati talaqatha al-ummatu bilqabuli, na zile ambazo zimepokewa na umma kwa kukubaliwa. Ya tura, inasomwa hivyo ya tura, te itie dhumma, ya tura, sio ya tara, ya tura ndio inavyosomwa, ambao matumizi ya neno hili jamani, Kiswahili itakuwa tafsiri yake. Basi ni zipi ambazo zimepokewa na umma kwa kukubaliwa jamani? Ile ya tura kama ile jamani tunayotumia sisi Waswahili eh? Kama mtu analalamika jamani jamani, ya tura ya tura, wanatumia hivyo. Njooni jamani, ya tura, inatumika hiyo ya tura kwa maana jamani eh? Ukilitafsiri neno kwa neno hili unaweza upate maana tofauti kidogo, lakini mimi nimekwambia yale matumizi yake. Ya tura manake jamani eh? Anatumia Kiarabu kizuri sana huyu na anasaidia kwa kweli. Waljawabu, na jawabu la swali hili huwa ni kwamba anna ma rawayahu, kwamba walichokipokea Bukhari na Muslim bil isnadi almuttasili, kwa mlolongo ulioungana huku katika mahala popote, fa huwa almahkumu bisihhati, hichi ndio kinachohukumiwa usahihi wake, kwa sababu tunaijua wameipata kwa nani na hawa walioipata nao wameipata kwa nani mpaka inafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa amma ma hudhifa, ama kilichoondolewa min mabda'i isnadihi, katika mwanzo wa mlolongo wake, yani kule kwa mpokezi kama Bukhari au Muslim, au akthara au zaidi, wa yusamma almuallaqu, na hii inaitwa iliyotundikwa au iliyoning'inizwa. Utakuja kuiona kwa kirefu, lakini inaitwa iliyotundikwa au iliyoning'inizwa. Mfano Bukhari tumesema yeye kawaida apokee kwa Ahmad, alafu Ahmad apokee kwa Shafi, kwa sababu Bukhari hakumkuta Shafi, kamkuta Ahmad. Sasa Bukhari akikurupuka akasema qala Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, ina maana kamruka mtu mmoja hapa, mwalimu wake ambaye ni nani? Ahmad. Hadithi hiyo inaitwa muallaq, imetundikwa au imening'inizwa, ni kama vile kitu hakijagusa chini, kama feni unavyoona pale muallaq, halijagusa, tofauti na nguzo. Nguzo imeanza chini mpaka juu. Kwa hivyo huku mwanzo akiwa hakumtaja mtu ambaye alitakiwa mtaje kwa kukutana naye, akamrukia mtu ambaye hajakutana naye, hadithi inaitwa muallaq. Na wakati mwingine inaweza kuwa karuka mmoja, wakati mwingine karuka wawili. Bukhari anaweza kamrukia Maliki, ina maana hapa kamwacha Ahmadi, kamwacha Shafi, ndo kaingia kwa nani? Kwa Malik. Kaacha watu wangapi? Wawili. Akiacha pengo moja ina jina lake, akiacha wawili ina jina lake. Zitakuja kufafanuka kwa kirefu. Hiyo ndo hadithi muallaq, iliyoning'inizwa au iliyotundikwa. Chini anakwambia sayati bahthuhu tafsilan fima ba'du, namba 2. Utakuja ufafanuzi, tafiti lake kwa ufafanuzi huko mbele. Kwa hivyo usifanye haraka eh? Wa huwa fil Bukhari kathirun, na hadithi za aina hii katika Bukhari zipo nyingi. Kuna wakati Bukhari anaruka, anamwacha mwalimu wake, anamrukia mwalimu wa mwalimu wake. Muallaq zimo ndani ya Bukhari. Lakini hizo fi tarajimil abwabi, katika kutafsiri milango, yani katika kutengeneza heading hivi, au katika hadithi ya kwanza tu ya kutaka kukuelezea jambo, sio zile zinazokwenda kwenye ufafanuzi mwingi na kutoa sheria. Kaziweka kama vifungulia milango, hazijachukua nafasi kubwa kama hivyo. Wa muqaddimatiha, na katika tangulizi zake, utangulizi wa hiyo milango. Wala yujadu shay'un, na hakipatikani kitu minu katika hadithi za aina hiyo, fi sulbi, katika uti wa mgongo, alabwabi wa milango, albattata asilan. Hiyo ya mwisho huko nayo ni te nukta mbili, albattata, sio albattahu, albattata. Hiyo ya mwisho huko nayo ni te nukta mbili, albatta ya mwanzo te na ile he kule mwisho ni te, albattata. Tumefahamiana eh? Hii albatta ni neno la Kiarabu, lakini limo ndani ya lugha za Kiirani, hata katika Kihindi wakati mwingine linatumika. Wale wanaojua mambo yao, yesate pesata dilkiho dilkiho. Kuna sehemu sema koi barande albatta, koi barande albatta, kaisema ile albatta, nikasema ala, kumbe na hawa jamaa zetu albatta wanayo vile vile, ambao kwa Kiarabu albattata aslan abadan, yani kukataa. Kwa hivyo hata katika Kiirani iko albatta, katika Kiurdu iko albatta, na katika Kiarabu ipo albatta, yani kukataa aslan. Usio kafikiri albatta kwa te atakuwa bata, albatta kwa te, sio kasema albatta. Ndio tunasema hizi lugha nyingine lafdhi ukikosea kidogo tu unakwenda kwenye maana nyingine. Hata hizi lahaja zetu za Kiswahili, kwa mfano lahaja ya Kimakunduchi ni lafdhi, ukikosea lafdhi kidogo tu unakwenda siku. Na hata Pemba ukikosea lafdhi kidogo unaweza kwenda siku. Kwa hivyo lugha albatta kwa te nyepesi, sio kwa te, albatta eh? Albatta aslan ndo maana yake, ndio albatta. Kwa hivyo haipatikani katika uti wa milango aslan. Uti maana yake ile sehemu ya msingi, kama vile uti wa mgongo ni sehemu ya msingi. Hata mti wenyewe lile jiti la katikati ndio uti wake ule, alafu matawi yanatokea huku. Haipatikani katika mambo ya msingi, inapatikana katika utangulizi, katika kutaka kuleta ufafanuzi. Katika mambo ya msingi kabisa ya somo lenyewe hakuna hadithi za aina hiyo. Amma fi Muslim, amma katika kitabu cha Muslim, falaisa fihi min dhalika, hakuna katika hilo illa hadithun wahidun, isipokuwa hadithi moja tu, fi babi tayammumi, katika mlango wa kutayamam, lam yasilhu, hakuiunganisha fi mawdhin akhar, mahala pengine, fa hukmuhu kama yati, basi hukumu ya hadithi za namna hiyo kama itakavyokuja.
Ndio maana utaona wengine wanampa kipaumbele Muslim kwa sababu inaonekana Muslim kafanya umakini zaidi kuliko Bukhari, kwa sababu kitabu chake kakitoa baada ya kitabu cha nani? Cha Bukhari. Kwa hivyo kakisoma kitabu cha Bukhari alafu akaona hili na hili na mimi niliepuke nisije nikakosolewa. Ingawa kitabu cha Muslim kinakuwa kidogo kikilinganishwa na kitabu cha Bukhari. Tumefahamiana eh? Haya, twendeni. Fama kana minhu bisighati aljazmi, basi alifu anaanza itakayokuwa katika hadithi hizo kwa muundo wa kukata, bisighati aljam'i, kwa muundo wa kukata, yani kusema haya kasema fulani, qala fulani, sami'tu fulani, hadathani fulani, huo ndio sighatul jam'i. Yani hata wewe ukisema Sheikh Msabah amesema, ina maana hapa unajiamini kunukuu. Lakini ukisema Sheikh Msabah kasikika siku moja, ina maana wewe hukumsikia. Hii si lugha ya kujiamini. Lugha ya kujiamini unamnukuu hasa kasema, kanambia, nimemsikia, nimemuona, katufundisha. Hiyo sasa ndio sighatul jam'i, maneno ya confidence. Ndio maana waandishi wa habari wanafundishwa namna wanapokwenda kuchukua story mahala popote penye tukio. Anayesema iwe ni an eyewitness, ni mtu aliyeshuhudia kwa jicho lake lile tukio, au naye kasikia sikia tu. Hata askari polisi nao vile wanapofanya upelelezi wana utaratibu wao wa kujua shahidi ni nani, mtu wa maneno ya pembeni ni akina nani. Sisi mitaani humu maneno ya pembeni ndio yenye nguvu kuliko yale ushahidi. Na hasa mtu akishakuwa maarufu, ikitajwa kashfa ndogo tu, haya umekiona imekuwaje, wanapakazia watu, utafikiri waliona kwa macho. Mambo ya mtaani jamii. Lakini ukiamua sasa kwenda ndani kutafuta ushahidi, unaweza ukapata shida sana kuthibitisha lile linalosemwa. Na mengi yanayosemwa mitaani ukiyachunguza huyapati katika uhalisia wake, kidogo sana utakaweza kuyapata. Hasa hii elimu ya hadithi haitaki mambo ya kusikia sikia tu na kusema sema, kuripuka ripuka, inataka vitu vya uhakika. Kwa hivyo tunasema famakana minu bisighatil jami, itakayo bisighatil jazmi, itakayokuwa katika muundo wa kukata, yani kujiamini kabisa kwamba kasema, kanambia, nimemsikia, nimemuona, kanionesha. Kaqala, kama vile qala, kasema, wa amara, kaamrisha, wa dhakara, kataja. Fahuwa hukmun bisihhatihi min almudhaf anil mudhaf ilayhi. Hiyo sasa ni hukumu ya usahihi wake kwa anayetegemezewa. Ni hukumu ya usahihi wake kwa anayetegemezewa. Kwa mfano Bukhari akisema qala Ahmadu, itakuwa ina maana kamsikia. Qala Shafi'i, ina maana na uhakika Shafi'i kasema, ingawa hakumuona, lakini kwa habari zilizomfikia kisha kuwa na uhakika kuwa kasema maneno. Ndio maana anajiamini kusema kasema. Qala Maliku, Bukhari akisema qala, ina maana anajiamini juu ya ile kauli aliyosikia, japo hajakutana naye yule mtu. Kwa hiyo tunamchukulia kajiamini katika kusema maneno haya. Wama lam yakun fihi jazmun, kinyume chake, na isiyokuwa ndani yake na uamuzi au maneno thabiti, kayurwa, kama vile inapokewa, wayudhkaru, inatajwa, wayuhka, inasimuliwa, waruya, imepokewa, wadhukira, imetajwa, manake inasemekana. Hazungumzi kwa lugha nzito. Falaisa fihi hukmun bisihhatihi anil mudhaf ilayhi, hamna ndani yake kuhukumu ni sahihi kwa yule anayetegemezewa. Tunaweza tukaitafiti ndani hicho kitabu cha Bukhari na ndani hicho kitabu cha Muslim, inategemea alivyonukuu jambo, kanukuu vipi. Kama Bukhari mwenyewe kasema ruwiya, dhukira, imetajwa, imepokewa, hakusema rawaitu, nimepokea, sami'tu au qala li, hakusema kanambia, dhakara li, kanitajia, akasema dhukira, imetajwa. Ye mwenyewe keshatuambia hana uhakika sana juu ya jambo hili. Tena vipi sisi tunasimama kidedea leo kujifanya tunapigana na kugombana kwa maneno hata yeye mwenyewe akasema kwa lugha ambayo hana uhakika nayo. Ndio maana nikasema dawa ya kupunguza hii migogoro ni kusoma. Tumefahamiana? Dawa ya kupunguza migogoro hii ni kusoma na kusomesha watu. Kwa sababu wakati mwingine mtu anauziwa ujinga ndani ya gunia, haujui hata wa rangi gani. Anaubeba tu anaanza kwenda kugombana na watu. Kumbe ni masuala yanataka taaluma na utulivu. Wa maadhalika, na pamoja na hayo, falaysa fi hadithun wahin, Hamna ndani ya kitabu cha Bukhari au Muslim hadithi nyonge, yani dhaifu ya kupitiliza. Liidkhali, kwa kuingizwa kwake, fil kitabi almusamma bisahih, katika kitabu kinachoitwa sahihi. Ikisha kuingia mle haiwezi kuwa dhaifu tena ya kutupa. Wazungu wanasema beyond repair, hairekebishiki. Haiwezi kuwa hivyo. Zinapatikana nyingine nyepesi nyepesi, lakini si mbovu za matambara ya kuchanika. Hilo katuwekea wazi mwandishi alipokuwa akijibu swali katika kipengele cha 11, ma huwa almahkumu bisihatihi mimma rawahu shaykhan. Maratibu sahihi. Sasa daraja za sahihi. Hadithi sahihi yenyewe nayo ina daraja. Zile sahihi sio zote daraja moja. Mle ndani mna viwango. Iko kwa kiwango cha juu, cha kati, cha chini katika hizo hizo sahihi. Maratibu sahihi, daraja sahihi. Marabina, imepita kwetu katika masomo yaliyotangulia, anna baadhi alulamai, kwamba baadhi ya wanazuoni dhakaru, wametaja asaha alasanidi, iliyo sahihi zaidi milolongo, indahum, kwao. Fabinaan ala dhalika, basi kwa kujengea jambo hilo, wa ala tamakuni, na juu ya kudhibitika baki shuruti siha, zilizobakia sharti za usahihi, yumkinu an yuqala, panaweza kusemwa inna lilhadithi sahihi maratib, kwamba hadithi sahihi ina daraja kwa vitu viwili. Moja, wamesema kule kuna milolongo ni sahihi zaidi kwa sababu inategemea watu waliomo ndani ya upokezi ule, inaweza kupata uzito kutokana na uzito wa watu wenyewe jinsi walivyo. Lakini vile vile kwa upande wa pili akasema kuna vigezo vya hadithi sahihi, iwe tamu dhabti ya mithlihi min ghairi shudhudhin wala illa na nini, vile vigezo vyake. Sasa ikiwa inatimiza zaidi vigezo hivi, itapata nguvu zaidi kuliko ile ambayo haijatimiza zaidi vigezo vilivyowekwa. Kuna nini huko? Kwema, naona mnatikisa vichwa tu. Haya, marabina imepita kwetu anna baadhi alulamai, kwamba baadhi ya wanazuoni dhakaru, wametaja asaha alasanidi, iliyo sahihi zaidi milolongo, indahum, kwao. Fabinaan ala dhalika, basi kwa kujengea jambo hilo, wa ala tamakuni, na juu ya kudhibitika baki shuruti, yaliyobakia masharti siha ya usahihi, yumkinu an yuqala, inawezekana kusemwa anna lilhadithi sahihi maratib, kwamba hadithi sahihi nayo ina daraja zake. Namba moja, fa au alif, fa a'la maratibihi, basi ya juu zaidi daraja yake, makana marwiyan, iliyokuwa imepokewa biisnadin, kwa mlolongo, min asahi alasanidi, katika sahihi zaidi milolongo, kama vile Malik an Nafi an Ibn Umar, kama kutoka kwa Imam Malik ambaye kasoma kwa Nafi'i na Nafi'i kasoma kwa Abdullah bin Umar. Huyu Abdullah bin Umar ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa Saidina Umar, lakini sio tu sahaba, na ni shemegi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dada yake Bibi Hafsa baada ya kuachwa na mume wa mwanzo akaja akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Abdullah anakaa nyumbani kwa dada yake. Kwa hivyo ni shemegi yake Mtume anaokaa ndani ya nyumba ya Mtume. Elimu kaipata zaidi kwa ushemegi, imefahamika? Shemegi aliyelelewa hasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Abdullah bin Umar hapana shaka akapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Abdullah bin Umar katika utu uzima wake alimkuta mtu anaitwa Nafi anauzwa, mtoto mdogo katika soko la watumwa, akamwonea huruma, akatafuta pesa akamnunua, akamwacha huru, akamlea, akamsomesha, akawa mwanafunzi wake Nafi. Na Nafi ni mtoto aliyelelewa na Abdullah bin Umar, akafundishwa mpaka akawa mwanachuoni. Umefahamu? Nafi naye akawa mwalimu mkubwa katika wanafunzi wake wakubwa Malik bin Anas al-Asbahi, mtoto wa Madina, mwana kindakindaki. Malik bin Anas naye akamlea Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris, akapelekwa kwake akiwa na umri wa miaka 10, kisha hifadhi Qur'ani yote, akamlea akamfundisha mpaka akawa mwanachuoni. Angalia vitu hivyo. Alafu Shafi'i naye akamfundisha Ahmad bin Hanbal, alikutana naye huko Iraki akamsomesha. Halafu Ahmad akaja akamsomesha Bukhari na Muslim. Kwa Bukhari na Muslim wakipokea kwa Ahmad bin Hanbal, na Ahmad akapokea kwa mwalimu wake, kwa mwalimu wao, maana Bukhari na Muslim mwalimu wao Ahmad.
Wakipokea kwa mwalimu wao Ahmad, Ahmad akapokea kwa mwalimu wake Shafi'i, Shafi'i akapokea kwa mwalimu wake Maliki, Maliki akapokea kwa mwalimu wake Nafi'i, Nafi'i akapokea kwa mwalimu wake Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar akapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chuma hicho kimetoka, achia bodi, chuma kinaondoka, si mchezo. Umefahamu? Na huu mlolongo mzito kweli, kwa sababu umeambatana na wanazuoni na ni watu waliofanyia na ihsani, watu kila mmoja kamlea mwenziwe na elimu, mambo makubwa. Kwa hiyo Bukhari na Muslim wanachukua kwa Ahmad, Ahmad anachukua kwa Shafi, Shafi anachukua kwa Maliki, Maliki anachukua kwa Nafi, Nafi anachukua kwa Abdullah bin Umar. Sasa hii ndio akasema yeye kwa mtazamo wake na mtazamo wa wanazuoni kwa Kisuni wengi, a'la maratibi makana marubi isnad misal kamalik an Nafi an Ibn Umar. Hii inakuwa nzito zaidi. Malik akipata kwa Nafi, Nafi akaipata kwa Ibn Umar, na kutoka kwa Malik akaipata Shafi, na kutoka kwa Shafi akaipata Ahmad, na kutoka kwa Ahmad akaipata Bukhari na Muslim, au mmoja katika wao. Tunaliunganisha na lile pande la pili. Waduna dhalika rutbatan, na chini hapo kwa daraja, tia nukta mbili kwenye te huko haikuwekwa. Waduna dhalika rutbatan, hiyo si he ni te. Waduna dhalika rutbatan, na chini ya hapo kwa daraja, makana marwiyan, ilikuwa imepokewa min tariqi rijalin, kwa njia ya watu, hum adna, wao wako chini, min rijali isnadi alawwal, kuliko watu wa mlolongo wa kwanza. Kariwayati Hamad bin Salama an Thabit an Anas, kama hiyo riwaya ya mtu mmoja tu Hamad bin Salama kapokea kwa mwalimu wake anaitwa Thabit, na Thabit kapokea kwa Anas bin Malik ambaye ni sahaba na ni mwalimu wake. Hii inakuwa chini ya ile iliyotangulia, lakini nzito nayo katika sahihi, lakini yule wale wa kule wazito zaidi kuliko ule mtembo wa kwanza. Supu, sikusudi kitu kingine. Sheikh Saidi, si unakumbuka supu yako nikinywa mimi mtembo wa kwanza kabla hujaizimua? Nilikuwa kwenda kunywa supu mtembo wa kwanza kabla hajazimua yule jamaa. Hamad bin Salama an Thabit an Anas. Waduna dhalika, na chini ya hapo rutbatan, umeona hapo nukta zimejitokeza eh? Kwa daraja, makana min riwayatin, iliyokuwa katika mapokezi, man tahaqqaqat fihim, yaliyofanikiwa ndani yao, adna ma yasduqu alaihim wasfu thiqa, uchache wa kuwa kweli kwao sifa ya uaminifu, kwamba angalau waaminifu wa kawaida, hawana wanachuoni hawana nini, lakini watu wema, watu wa waaminifu. Adna, uchache, ma yasduqu alaihim, inaokuwa kweli kwao, wasfu thiqa, sifa ya uaminifu, kwamba wakiitwa waaminifu inakuwa tumesema kweli. Inaweza kuwa ni darweshi, mtu fulani mcha Mungu hivi, hana elimu, lakini ni mtu ambaye hataki kumudhi mtu, hataki kufanya haramu na nini, Thiqa, ni mtu mwaminifu. Inawezekana kichwani hamna mambo mengi ya elimu, lakini mtu mwaminifu, mtu mzuri. Hawa waliotangulia ni wanavyuoni aghlabu yao. Kariwayati, kama mapokezi ya Suhail bin Abi Saleh an abihi an Abi Huraira, kapokea Suhail bin Abi Saleh kutoka kwa baba yake Abi Saleh, baba yake ni Abi Saleh, naye Suhail kutoka kwa Abu Huraira. Abu Huraira ni mwanachuoni, lakini huyu Suhail bin Abi Saleh na baba yake Abi Saleh walikuwa ni watu wema, watu waaminifu, wakawa hawakuwa watu wanawazuoni, lakini watu wa dini, wacha Mungu, watu wema. Kwa hivyo wakipokea yanakubalika, lakini usahihi wao hauwezi kuwa kama wale waliotangulia.